Mpenzi msikilizaji, tunaendelea na sizoni yetu ya tatu ya Lailatul Qadr. Tunaelezea kisa cha Lailatul Qadr ili wengi wetu tufahamu ni nini maana ya hiyo Lailatul Qadr au ni nini kilitokea mpaka hilo jeneza likawa linang'aa kiasi hicho hadi kufikia mtu ukiliona unazimia. Tulishaelezea sizoni ya kwanza, tukaelezea na sizoni ya pili, mpenzi msikilizaji, na sasa tuko katika sizoni ya tatu. Endelea kutufuatilia ili uendelee kuenjoy na kutumia bendo lako bila kuwa na shida yoyote, mpenzi msikilizaji. Lakini mpenzi msikilizaji, kabla hatujaendelea, kwa wewe ambaye huja subscribe channel yetu, mpenzi msikilizaji, tunakuomba usubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa, na utakuwa una enjoy na hakika hautajutia bando lako, mpenzi msikilizaji. Basi tunaendelea katika season ya tatu pale pale tulipoishia katika season ya pili, tunaendelea katika season ya tatu. Baada ya yule bwana kwenda kufungua ule mlango na kukuta, akakuta yule binti ambaye ni mzuri, mrembo, hajawahi kuona katika maisha yake, na isitoshe ana kila kitu, ana mikono, ana macho, ana miguu, ana pua, ana masikio, ana miguu, kila kitu anacho. Yule bwana akafunga mlango akarudi kwa yule mzee, akaambia mzee, mbona binti ulioniambia nimekuta sie? Akamwambia mbona ndo yeye nilokuambia? Akasema hapana, umeniambia binti hana masikio, hana macho, hana pua, hana mdomo, hana kila kitu, hata miguu pia hana. Mbona yule ametimia kila kitu anavyo? Itakuwa sio yeye, labda umekosea chumba. Akamwambia hapana, mzee ndo anamwambia sasa, hapana kijana wangu, binti niliyokuambia ndiye sahihi kabisa. Nisikilize kwa makini nilivyokuambia kwamba hana macho, macho yake haijawahi kuona dhambi wala kutoka kwenda kuangalia kitu cha uongo. Na nilivyokuambia hana mdomo, mdomo wake haujawahi kuongea kitu chochote cha uongo wala kumdanganya mtu yoyote wala kutenda dhambi aina yoyote mdomo wake. Nilivyokuambia hana pua, pua yake haijawahi kunusa kitu chochote kibaya au kiovu au kitu chochote ambacho haki, yani sio stahiki, hakistahiki kunuswa. Na nilivyokuambia hana masikio, hajawahi kusikia kitu chochote cha unafiki wala kusikia kitu chochote kibaya na akakipeleka sehemu yoyote. Na nilivyokuambia hana miguu, miguu yake haijawahi kwenda safari yoyote isiyokuwa na msingi, wala hajawahi kutoka bila ridhaa yangu, wala hajawahi kutembea kwenda sehemu yoyote bila ya kuwa na sababu maalum. Na nilipokuambia hana mikono, mikono yake haijawahi kutenda dhambi aina yoyote, wala haijawahi kushika kitu chochote kibaya, wala haijawahi kufanya chochote ambacho ni tofauti na nilivyompa maelekezo mimi. Kwa hiyo baada ya kukwambia hivyo vyote, binti ni yeye ndo sahihi na ndo binti niliyekuchagulia wewe umuoe. Kwa kuwa nimeona busara zako na nimeona heshima yako, nimeamua nikupe zawadi ya mtoto wangu wa kipekee ambaye ninayempenda, umuoe na utaishi naye. Je, umeridhia na uko tayari? Jamaa hakuwa na hiana, akamwambia nimeshukuru mzee wangu kwa kunipa zawadi kama hiyo, na nami nasema asante na nipo tayari kumwoa binti yako. Mpenzi msikilizaji, tutaendelea katika sizoni ya nne.